Watu ambao most of them wako diaspora ama wako majuu wanakuanga blem blem. Najua watu wengi watasema, "Oh, mimi niko sawa." Hapana, most of us tunakuanga stressed and depressed. Na most of hizo stress zinakuanga vitu za kujiekelea. One, ati huku hakunanga mabeshte, oh, na miss home, sirudi nyumbani. Sirudi nyumbani kama una miss home. Oh, kuna mtu ananisaidianga. Oh, kama unataka usaidizi siuende kwa Red Cross. What's up guys? Saseni aki nimewamiss sana, nimewamiss sana. Anyways, nasema nimewamiss na tulikuwa na nyinyi jana. Hey, nafurahia by the way ile support. Mimi sitaichoka kuwashukuru. Sitaichoka kuambia asanti kwa support na ile love mnanionyesha. Na ningetaka ku make one thing clear. Naona hizo comments zenyu na nimeona watu wa teaching, teachers, so many teachers wanauliza jinsi wanaweza kukuja huku Germany, kama wakikuja wanaweza fundisha. Hiyo ni information ambayo sitaki kujibu kama sijafanya my own research. I know people who came here kama walimu, so nataka nikae na wao chini ni get that information right, alafu ndio nikiwaambia kitu niwaambie kitu najua. Hata I'm trying to get one kwa one of my videos akuje atuelezee into details venye yeye alikuja na after maybe kugraduate, kama wenye wamefanya masters ya education watuambie after kugraduate what happened, walipata job gani na gani. So mkiona saa zingine maybe sirudishi comment ni kwa sababu maybe sina hiyo information kabisa kabisa ya kuwapatia. So watu wote wa walimu wote, watu wa education, I see you guys, I see you guys, na nawatafutia solution yenyu. Watu wote wa catering, wacheni niwaambie kitu moja. Kuna shorts ambayo si shorts, kuna hizi two clips tudogo twa YouTube ambayo nilifanya hapa.
It's me, Ruth Kim, na leo nataka kuambia, unaona hizi makazi sisi Wakenya wengi especially wenye wako home tunakwanga tumedharau, za kushuka nguo, za kushuka nywele, za kupaka watu makucha. Hizi makazi zenye watu wengi wanaonanga hizo ni kazi za wale watu hawakusoma. Huku Germany hizo ndizo zile makazi watu wengi sana wanakulia kama side hustle. Unaona kuweka hizi sister locks zenyewe, kuwekwa mara ya kwanza ni so 7, alafu kuretie kila mwezi ni so 7 ni almost like so 7 ni almost 100K, alafu so ni over 15,000 Kenya shillings. Unaona kitenge walai huwezi toa kwa duka, huwezi toa kwa duka. Unaona hizi kucha hizi simple manicure nililipa €35, €35, alafu nikapakwa mguu unaona hata venye si ati iko special, nililipa €85 my dear. So kama
Nikasema unaona hizi kazi ndogo ndogo za nyumbani zenye watu wengi walikuwa na dharau. Unajua Kenya ukisema unataka kufanya catering, watu wanaona huyu hayuko serious na maisha. Wakisikia unataka kufanya fashion design ama hizi kazi za kushona, wakisikia unafanya beauty na kushuka nywele, hizo ni kazi Kenya watu wengi walikuwa wanadharau. Zilikuwa ziko associated na wale watu hawakuwa wana perform vizuri shule ama wale watu hawakuwa na chance mzuri ya maisha. Ndio nilikuwa nasema kwa hiyo clip, hizo kazi zenye watu wengi walikuwa wanadharau ndizo watu wengi sana wanakulia huku Germany. For example, unaona story ya catering, niko na best yangu anaitwa Lea, nitaweka ka video kake hapa mahali ama her TikTok details. Alianza kuuza samosa kwa ofisi. Alianza kuuza samosa na si eti alikuwa ameenda shule hata akasomea hiyo catering. No, it's something alikuwa passionate about. Ni something alikuwa anapenda kufanya. Aliona opportunity na akaigrab. Saa hii tunaongea na nyinyi ako na 5 food trucks huku Germany. Anauzia wazungu chakula ya Kenya. Nitajaribu hata yeye venye nitamleta hapa wapige hiyo story. Si ati alienda shule akafanya vocational training ama akaenda kustudy ndio afungue hizo biashara zake. Hapana. But nimeona kuna watu pia wananiuliza huku kwa comment section kama watu wenye wanapika. Of course huwezi pewa visa ukuje upikie watu, hapana, unless you're a very big person, you want to come and open a very big Kenyan restaurant here, you are financially stable, as in you can support yourself. Now the only way you can support yourself ni kuonyeshana pesa enough za kukuja kukomboa kiplace ufungue ki restaurant. That's possible. But if it's just that Wewe unajua kupika na unataka kuja kupika, you have to find another route. Utafute njia ingine ikufikishe huku, alafu you follow your passion. So video ya leo kama ni sijui kama nimemention, it's just going to be a random video. Alafu kitu ingine nilikuwa nataka kumention ni ya kwamba video yenye niliweka tukiwa Stadtpark in Hamburg, venye nilisema when East Africans meet, stress zinaisha. I had to take that video down kwa heshima ya watu ambao walikuwa kwa hiyo video. Kuna watu waliniandikia ama kuna watu wameteta kwa sababu niliwachukua without their, hawakuwa wanajua wanachukuliwa ama hawakuwa wanajua watapostiwa. Anyways, nilikuwa nimemention hiyo kitu. Huku Germany lazima uulize mtu kama unaweza mchukua video, ama ukifilm uambie msee ni aji na record video ya kupost kwa YouTube, are you okay nikikuchukua? Of which sikuuliza. Na hii issue, by the way, I only have this issue most of the time when I'm with my fellow Kenyans. Lakini heshima lazima, heshima. They say take it down, I had to take it down. So next time ukiniona na unaona nimeshika kamera hivi, jua nachukua video ya kuweka YouTube. Na wewe ni Mkenya mwenzangu, so be supportive. Anyway guys, acha niache kugo into details kwa sababu heshima ni heshima na ni ukweli sikuwa nimewauliza. So another thing nataka kuambia ni kwamba huku Germany kila mtu ambaye anaishi huku, it doesn't matter kama we ni student, it doesn't matter kama unafanya Ausbildung, lazima ulipie TV na radio. Lazima ulipie TV na radio. Kwanza sisi kila mwezi tunalipanga, kila every 3 months tunalipanga €53. Hiyo ukicalculate per month inakujanga €17 per month. Lakini kama umeolewa ama mnaishi kwa the same household, unaona kama mimi na bwanangu tunalipanga kwa household moja. Lakini before wajue mnaishi nyinyi wawili, ulikuwa unapata mimi ndio nilikuwa naishi huku kwanza. So venye Kevin alikuja alikuwa anapata letter pia. Anapata letter ati anafaa kulipa hiyo pesa ya TV. Hebu niangalie kwa internet kwa nini tunalipanga hiyo pesa ya TV, kwa sababu sijai get that point up to date.
Hey, we lazima ningetafuta why we pay TV huku Germany. It's a tax on Germany TV and radio that every household has to pay in order to finance the production and broadcasting of content by TV or radio station regulated by public law. These are somewhat of a fourth power to the government and guarantee fair and unbiased media coverage. Hey, we na kina Kiss TV na KBC wanalipangwa na nini? Alafu nikasearch what if you don't pay?
So if you do not pay, you receive a reminder. Anyone who fails to pay the Rundfunkbeitrag, which is the TV money, for more than 6 months is committing an administrative offense. The broadcasters can then levy an additional fine. And if this is not paid, even a custodial sentence is possible. We, ni kubaya, ni kubaya hii lazima. Hii ila happeningi tu, lazima kila mtu anajipata tu amelipa.
Hey, mumesikia hiyo, lazima mtu alipe. Na hiyo kitu watu wengine wanakutanga wanasema, oh, mi ni student ama mi nafanya Ausbildung, si lazima nilipe, nitajificha. Watu ukijificha, ile time utaamua unataka kuchukua apartment yako ama unataka kujiregister mahali, lazima utalipa hiyo pesa hata yenye hukulipa. Unaona hiyo time ulikuwa unafikiria hau need kulipa, lazima utalipa hiyo story yote. Alafu another thing, nilikuwa jana kwa streets za YouTube, nilikuwa na watch some of the content creators who make almost the same content like me, ama wenye pia hao wanatushow their places. Nikapata channel ya Ibrahim Onami huku US. Of course that's a very famous channel. Na nikapata ya so nikapatana na video ya huku US ya Ibra na Maisha States ya Albert. So wakisema marriage za majuu ni scam ama marriage za state ni scam. And hiyo topic niliona ikiwa very very interesting, but nimeimention mara kadhaa nikawambia watu ambao wako juu, most of them, hata wacha tuache kuingia kwa ndoa yenyewe. Watu ambao most of them wako diaspora ama wako majuu wanakuanga
Blame blame. Najua watu wengi watasema, "Oh, mimi niko sawa." Hapana, most of us tunakuanga stressed and depressed. Na most of hizo stress zinakuanga vitu za kujiekelea. What, ati huku hakunanga mabeshte, oh, na miss home, sirudi nyumbani. Sirudi nyumbani kama una miss home. Oh, kuna mtu ananisaidianga. Oh, kama unataka usaidizi siuende kwa Red Cross. Hizo stress most of them zinakuanga za kujiekelea. Of course sisi ni binadamu, tunataka mabeshte, lakini if you want friends, go out there. Alafu usichukue kila garagari yenye umepatana nayo. Choose people wisely. Tafuta mabeshte ambao mtajengana nao, na watu waache kutafuta watu wa kuwa worship. Choose people who are better than you so that you guys can grow pamoja. So tumeanza na hapo, kila mtu anakuanga amechizi kidogo. Kila mtu anakuanga amechizi kidogo. Kama wewe uko majuu na unakataa, wewe ni wale watu ambao wanapatangwa na depression na wanasema, "Oh, mimi Ruth, mimi siwezi kuwa depressed. How? How? No way." Anyways, kila mtu anakuanga kwanza amechizi kidogo, alafu unapatana na chizi mwingine, mnaleteana machizi wawili wanawekwa kwa nyumba moja ati wanafaa kuoana. Hey, mlisema marriage is a scam, lakini I felt like they were blaming Rosecoco. Walikuwa wanaipeleka side ati sasa sisi sana sana walikuwa na blame hiyo Rosecoco, lakini mi nasemangaji, unajua shida zote, najua Wakikuyu tunasemanga ama Waafrika tunasemanga ama Wakikuyu tunasemanga mutumia niwe wakaga mucii, a woman is supposed to build a house. Lakini wacha niwaambie, kama unajenga nyumba ama you're trying to kujenga ndoa na mwanaume ambaye hayuko stable ama mwanaume ambaye hafanyi zile vitu anafaa kufanya, hata ukijaribu kubomoa aji itakaa ikibomoka kama foundation is not strong. Sasa hivi kamera nayo nimeguza wapi? Kama foundation ni mbaya, hiyo lighting jo, kama foundation ni mbaya, ni mbaya. Na kitu ingine nilisema, hata nimemention kwa na other video, ni most of us hatunanga guidance. Hakuna mtu alituguide. Kama mimi nisikumbuki mtu akinitara, so I went into this marriage, nilidive hivi. Alafu tunakwanga tumebringiwa up in different situations. Kuna wale ambao wame grow up na wazazi wawili, kuna wale wame grow up with a single parent, kuna wenye kwa hao single parents wamebringiwa up na baba, kuna wenye wamebringiwa up na mama, alafu wanakuja majuu wana chizi kidogo, alafu mnawekwa nyumba moja na yeye. So kwa hiyo nyumba, mimi sisemi ndoa haziworkingi. Kama mnavyoona, mi nimeolewa kutoka 2017, lakini haikuangi rahisi. You do your part, unafanya kazi, unafanya part yako wewe kama mwanamke, na bwanako anafanya kama part yake kama bwana, alafu mnakuwa na imani. Kuna kitu moja Maisha States alisema, mnakuwa na imani, faith, faith, imani pekee ndio itawadrive na kufikiria positively, si kufikiria wai ithuĩ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ, na to speak positive things kwa maisha yenyu, kuongelelea bwanako vitu mzuri, kuongelelea ndoa yenyu vitu zuri, kuongelelea watoto wenyu vitu zuri, kwa sababu hakuna kitu ina nguvu kwa hii dunia akaka kitu kadogo hivi, eh? Unaweza sema, "Hey, hiki kihiko gakwa, hii ndoa yetu hakuna mahali tunaenda. Oh, me I don't see any future." Ah, watoto wanakuanga sijui wako na wanakuanga wahongotoki kama baba yao. Don't speak such things. Always speak positive things. Hata saa zenye kumeharibika, saa zenye kumenyesha hivi, mawingu zimeshikana, unaona tu giza kwa hiyo ndoa, speak positive things. Hata kama saa zingine nasemanga marriage haina guarantee, marriage hainanga guarantee, lakini do your part, do your part. Unajua wewe ni chizi na unaishi na chizi ingine, eh? Lakini kaa kuna kitu ingine tena nasemanga, kaa kuna kitu ingine tena nasemanga, kama haiwezi, kama imekataa kabisa, kama imekataa kabisa, don't force, don't force, walk away, tembea, tembea, tembea. Mi nakwanga kwa hiyo category, hatutasumbuana. Life is too short, maisha ni fupi sana kuteseka. Na sijui kwa nini naona nikikaa funny. Siku hizi najisikia ati niko free na nyinyi, I can come here without makeup na tuna flow. Anyways guys, kama imekataa hatuna kuforce, we are not forcing issues like I've said. So Sijui, but I felt like waliingilia Rosecoco sana. Rosecoco sio reason ya ndoa kubreak. Rosecoco kwa sababu alikuwa anasema huku ukioa lazima sijui usaini nini. One, marriage hainanga guarantee. Na hiyo kitu mna sign si huko tu, hata Kenya mna sign marriage certificate. Huku kuna hadi ma prenup, kuna sijui kuna a lot of paperwork, lakini hapo pa kusema 50-50 ati sijui lazima chali akuwe na do, hapana. Hapana, anaweza kuwa hana do lakini ana provide. Lakini kama wewe ni mwanaume, do your part. Do your part. Na kuna kitu moja mimi ninaongeanga na wanawake wengi ama na wasichana wengi. One thing I know for sure, if you do your part and you do it right and you treat that woman right, unajua huyo mwanamke atakuwa msubmissive hata kama amechizi hii ya diaspora. Atakuwa submissive kama sele. Anyways, leo sikuwa na video, ndio maana najaribu kumake tu random random videos. Na by the way guys, nawapenda sana. Nawapenda sana. Go check out Huku US. Of course, nyi wote mnajua Huku US, and go check out Maisha Majuu. I've been following him lately na nimependa video zake. Anaitwa Maisha States. Ana try like kutuonyesha States na kutuambia how life in America is. Yes, thank you so much guys for watching. I love you and see you in the next one. Bye bye.